Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, leo hii mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu wameweza kufikishwa katika mahakama hii kwa ajili ya mwendelezo wa kesi yao ya ugaidi pamoja na uhujumu uchumi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeibuka leo mahakamani hapa ni juu ya utaratibu ambao umetolewa mahakamani hapa kwa wale ambao wanataka kufuatilia kesi hiyo, ambapo miongoni mwa vitu vilivyosemwa ni juu ya idadi ya watu kuingia kwa ajili ya kufuatilia kesi hiyo, ikiwemo kundi la waandishi wa habari wakitakiwa kuwa 10, huku watu maalum wakiwa 3 na mawakili 20 sambamba na viongozi wa chama kuwa 5. Hata hivyo, miongoni mwa vitu vilivyoibuka ni swala zima la watu kutoruhusiwa kuingia na simu, hususan wale ambao hawahusiki ama hawana kazi maalum. Kundi ambalo limeruhusiwa ni kundi la waandishi wa habari tu kuingia na simu na kuzitumia kwa utaratibu maalum. Jambo hilo limezua gumzo mitandaoni na kuwafanya watu mbalimbali kutoa komenti zao kuhusu hatua hiyo. Miongoni mwa watu ambao wametoa komenti zao ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu, ambaye alionekana kutokukubaliana na utaratibu uliopo mahakamani hapo, ambapo watu mbalimbali kuzuiwa kuingia na simu za mkononi kufuatilia kesi ya mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake. Lissu ameandika kupitia kurasa yake ya Twitter ya kwamba nimetaarifiwa kwamba polisi na au mkwaju mahakama wanazuia watu kuingia na simu mahakamani ili kudhibiti utoaji wa taarifa za yanayoendelea kwenye kesi ya uongo dhidi ya mwenyekiti Mbowe. Haki lazima ifanyike na ionekane imefanyika. Haki haiwezi kufanyika gizani na ikaonekana imefanyika. Hii ni ripoti kutokea mahakamani. Mwenzangu ni Edwin TZA.